Wakizungumza wakati wa kuzindua rasmi CBO ya Dina Market Muungano, wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Abel Wanjala wamesema wanahofia usalama wao na biashara zao baada ya kuuawa kwa mlinzi katika soko hili hivi majuzi.
Security imedorora, hatuna imani na biashara yetu. Wakati tumerudi nyumbani, hatuna imani ya kwamba biashara yetu iko safe. Kitu cha pili, tuliahidiwa kununuliwa shamba na county government ya Bungoma na tujengewe soko. Mpaka saa hii miaka ndio hii inaenda, miaka ndio hii inaenda, hawa watu hawana mahali pa kufanya biashara, na county government inasanya ushuru kila siku katika soko ya Dina. Ama namna gani wafanyabiashara? Simuna.
Wafanyabiashara wanakumbwa na changamoto ya usalama duni kufuatia visa vya wizi na mauaji. Pia kuna ukosefu wa msaada wa kifedha, miundombinu iliyo duni na usimamizi hafifu wa soko kutoka kwa mamlaka husika. Wafanyabiashara hao wanataka serikali kuwapa siku ya soko ili kuimarisha soko hiyo, wakisema sasa mauzo yao ni ya chini ikilinganishwa na ikiwa wangekuwa na siku maalum ya soko, wakitoa wito kwa viongozi waliochaguliwa kuwasaidia kifedha.
Wafanyabiashara wetu wako chini sana, na hasa wanaingia kwa loan zenye siko na interest kubwa kubwa zikiwasumbua. Nafikiria kuna vikundi zenye zilipokuwa zinapata hizo pesa zinaweka kwa table banking, zinakopeshana na zinaweka kwa biashara zao.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.